Serikali ya Ruto. Nataka kuambia hivi Kindiki. Mimi niliambia Kindiki vizuri. Ruto yeye alikuja akachukua Kindiki, akaona Kindiki anawezana na kazi. Hakusahau huyu. Hakusahau Kindiki kazi yake ni kwenda kupiga sauti ya mtu, ya mwanamke kama ule malaya mwenye ako River Road anajiuza. Yeye akitoka hapa akienda Baringo, unafikiria anaitisha shoti moja. Ana test, una testingi nini? Una test shoti moja. Ama unauzianga wale makarau shoti moja huko. Alafu unatuambia unaleta usalama. Usalama gani umeleta huko Baringo? Leo hii si ndio wale wamechoma shule? Wamechoma shule wapi? Baringo. Unasikia vizuri 200 wanafunzi sasa hii wamegwama shule, wawezi wakatoka. Na hao ni bandits ndio wamechoma shule. Na makarau ndio wale wako TikTok sasa hii, ma TikTokers. Sasa hii wako huko. Sasa hiyo wameweka live, wamechukua live. Hiyo wamechukua ilikuwa live. Hiyo TikTok ilikuwa live. Hao maskari walikuwa live na wamewatumia kitu live. Jana nikawaambia ule commander alipigwa, walilipwa gari juu ya nini? Alikuwa live. Leo hii wale wanafunzi ile shule ikichomwa, makarau walikuwa live. Si wao ndio wameleta hiyo report? Unapata ilikuwa TikTok. Ndio ikatumiwa, Kindiki alipata ikiwa TikTok. So Kindiki, wacha nikuambie, wewe chukua skirt, rudi Baringo, jiuze. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Juu askari wote wako TikTok. Na sijaiona askari akiwa TikTok akiomba hongo. Lakini wakichukua vitu live wakiwa live, wakichukua kama hizo zenye ziko Baringo, hizo ndio zenye wanaona zinaingiza pesa. Niambie, sasa hii watoto wangekuwa wamechomekea ndani. Na ataenda kumaliza wiki moja, utapata kesho huyu mwanamke ameenda huko. Sasa ile anaenda huko, ajiulizi wale makarao wanakula nini? Wao wanakula nini? Wanashuti kitu ikiwa live. Sasa jana walienda kusema, nataka mlipue hii shule, mchukue live. Na wakachukua wakiwa live. Niambie tu, mpaka mlituambia GSU waliwekwa wapi? Mpaka kwa mashule. Lakini angalia, wameenda wakachoma Baringo. Shule ya Baringo, hiyo shule ndio walienda wakachoma. Na uniambie, Karau sasa ana post akiwa live. Surely TikTok. So, mimi sitaki kuficha serikali, sitaki kuficha makarau. Wale TikTokers wenye wako Baringo, wao wamekuwa live na wamechukua kitu mzuri. Leo hata watakula vizuri. Leo hao makarau wanaenda kukula vizuri. So wamechukua kitu iko live. So mimi nawaambia hivi, mkiona Kindiki anakuja kuongea sauti ya mwanamke, wacheni kuchukua sasa hiyo live. Chukueni yeye live. Juu information mingi mniambie kama hii ya Baringo hii. Mniambie vizuri. Hiyo information inapatikananga aje kama si hao makarao wanatuma? Alafu wakishatuma wanatuma mpaka kwa media. So wamefanya hivi, kesho utasikia wanaenda kuchukua kwingine live. Na wanazungukia kwa barabara, waendi kwa msituni. Ukiona anashuta akiwa msituni, anazungukia kwa kakamuti kamkina hapo, akajifanya ako kwa msitu ndani. Akishatoka huko anakuja anaiweka ikiwa live. Kindiki akiona naona askari wangu wako live, wako kazi. Kumbe wako live wanatafuta pia, wanajitafutia.
Hapo sasa.
Hii ni Kenya gani Bwana Ruto?
Umbwa.
Ni Kenya gani hii? Yaani watoto wa huko, watoto hawatasoma huko. Nyinyi mlituchukulia ma TikTokers, ndio mlitupelekea huko. Ndio mimi nilikuwa nawaambia jana, chukueni hao ma TikTokers mwapeleke Haiti. Waende watoe vitu live live huko. Na hiyo siku naomba hata Kindiki ukuwe live kwa TikTok. Utaona wakikutumia. Si kutuambia sauti ya mwanamke kama mwenye umesimama River Road unajiuza. Unaendanga Baringo kujiuza.
50.
Na hata mimi nikiwa bibi yake kajamaa.
Ni bihaka tu kamutu. Saa ile kanatoka huko kikiumana. Namwambia pia wewe enda huko. Juzi aliletewa tu ani kifaa kizuri, lakini nishangaa huyu mwanamke alitoka naye akapeleka Meru kutestia huko. Kumbe wale makarao ni wazuri, wameshasoma akili ya huyu. Peleka sisi tuanze kazi yetu ya TikTokers hapa. Na pia yeye na ujinga akaipeleka. Sasa kupeleka na wanapata njia mzuri. Wanaitana. Tuita hawa jamaa wakuja walipue mahali, tuweke live. Jana vile waliweka live kwa ule nini? Komanda ule. Wakilipua ile gari. Wakujua ametuma wapi na wakakuja wakalipua akiwa live. So leo hii si walikuwa live. Na hii vitu ya Kenya hii mimi nakwambia tu hao makarao wa Kenya hao. Hii vitu yenye mnafanya nyinyi sio. Mlitupia tear gas hapa. Baringo mmeshindwa kutupa tear gas. Kazi yenu mnajiweka live. So nyinyi shutini tu kwa vitu zenu live. Mnachukua tu nini mnaweka live. Mnashoot vitu zenu. So mimi sioni hapo, sioni shida yenye iko hapo, lakini kitu yenye nalia ni wale ile shule yenye imechomwa huko. Kama watoto wangekuwa hapo, watoto wangekuwa hapo wangeumia, lakini hawakuumia.
You want to pass.
Lakini unapata makarao wako pale, wako kwa TikTok, wako live na tena wanatumia Kindiki na hiyo sauti yake ya mwanamke, anakuja tena anakuja kwa media kwa address. Ati nitaleta usalama. We ni ng'ombe, we ni mjinga na we ni mshenzi. Na tena narudia, we ni ng'ombe, we ni mjinga, we ni mshenzi kama Ruto.
Hapo sasa.
Juzi umeona huyu Ruto, yeye anagharamia pesa mingi akilaunch vitu za Safari Rally. Na hajui huko watu wanaumia. Hajui watu wanaumia Baringo. Siweke huko baraki basi. Utoa hawa ma TikTokers huko. Warudi kwa hizi baraki za hapa, wakae hapa wakishoot hizo mavideo zao. Hii ni ujinga sana yenye Kindiki anafanya. Na mimi nitaambia Kindiki hivi. Hii kazi imekushinda. Na Ruto mimi nakuomba hivi. Tafuta Matiang'i hata kama alikukosea. Patia Matiang'i hii kazi.
Patie shughuli.
Patia yeye shughuli. Matiang'i anaweza hiyo shughuli vizuri sana. Mbona wakati wa Uhuru tukusikia Baringo kukiwa hivi vile kuko? Ama ni project gani mnafanya huko Baringo? Si Baringo, si Turkana, mahali mafuta iko. Na hizi bunduki tunajiuliza wanatoa wapi? Museveni ndiye anapatiana? Eh? Museveni ndiye anapatiana? Ama ni nini inaendelea? So mimi nasema hivi. Mimi niko tu kwa makarau. Story nyingine sina. Hapa unapata sisi watu huko tuko sisi venye tuko hivi. Unapata karau town anakushika. Akishatumwa mahali kama huko anaenda kushoot ma TikTok. Ndio sasa hiyo ndio mshahara yake anapata.
Ukweli.
Hiyo ndio mshahara yenu mnapata.
Tunahangaika sisi.
Na huku watu wanahangaika.
Mbwa wewe.
Mimi nasema hivi, nikirudia, hakuna kazi inaendelea Baringo. Kazi yenye inaendelea Baringo ni wale wenye mabandits ndio wanafanya sasa kazi. Wao sasa ndio wako kazi. Wanaonyesha kazi yao vile wanafanya.
Katombe juu kama mwewe.
Wao ndio wanafanya kazi. Juu Jezi hawafanyi kazi, wao wako TikTok. So naye wameweka tu pale Kindiki, yeye ni kumtumia ripoti. Shule imeshaungua, mabandits ndio wamechoma. Anakuja anaweka Citizen. Citizen na KTN na NTV nayo wanatuma ikiwa hivyo. Tunakuja tunapata TikTok. Lakini ajui wenye wanaumia ni zile familia. Kwambia wewe ni shame on you, Kindiki, valia skati leo. Hata mimi naomba tu ukiingia kwa media kuwa tu umevaa skati.
Kuwa kama mwanamke.
Na mimi naambia wale mabandits, hako kamutu kakikuja kwanza lipueni hako. Pia kanaweza kuwa kana kuanga live TikTok.
Sema.
Kanaweza kuwa kana kuanga live. Vile ule komanda alifanyiwa hiyo kitu, pia nyinyi mfanyie hiyo kitu. Kapatikana kakiwa live kana nini kakionyesha vile kanataka kuleta security mzuri sijui ni mnakachapa at once. So kapatikana kakiwa live, kakishutiwa kakiwa live. Andini.